Atakayemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na Mungu anaposema maneno haya, anajua kilichoko mbeleni, anajua jinsi jehanamu inavyotisha, na anajua jinsi mbinguni palivyo pazuri. Wewe mwanadamu umepewa, umewekwa njia panda, wewe mwenyewe uchague. Mungu alivyotuumba ametupa hiari ya kuchagua kwamba nichague kwenda kushoto ama nichague kwenda kulia. Ni Mungu amekuachia maamuzi. Nataka unisikilize, Mtanzania unayesikia, mtu wa Mwanza unayesikia jioni ya leo. Mungu amekuweka njia panda, nataka uchague. Unachagua hukumu au unachagua uzima wa milele? Lakini Mungu anakuhurumia kwa sababu yeye Mungu ni wa upendo, ndio maana ametutuma sisi hapa tukuletea habari njema hizi, ili yamkini unaweza ukageuka ukamfuata Bwana Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee.
Amen.
Wapendwa mnaonisikia, yawezekana ndio mara ya kwanza kuniona au mimi ndio mara ya kwanza kukuona, lakini kwa vyovyote vile maisha yako unayoyaishi unayajua wewe. Mimi ni mhubiri, siwezi kujua tabia zako ulizo nazo, siwezi kujua unashikamana na Mungu au ushikamani na Mungu, lakini matendo yako wewe mwenyewe unayajua. Na hata tunapozungumza maneno haya ya Mungu sasa hivi, dhamiri ya ndani inakuambia kwamba kuna vitu unafanya ni sawa, kuna vitu unafanya sio sawa. Sasa neno la Mungu limeletwa kwako ili liweze kukusaidia, ili uchukue hatua umgeukie Mungu aliye hai. Maandiko yanasema akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila atakayemwamini asihukumiwe. Yesu ametolewa sadaka, alikubali kufa msalabani. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Yesu alikufa msalabani ili kumwokoa mwanadamu na dhambi, kwa sababu mwanadamu hawezi kujiokoa na dhambi, hawezi kujiokoa. Kwa hiyo Yesu kufa msalabani ni mpango wa Mungu kabisa, ili wenye dhambi waponee hapo. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Wote mnajua kabisa tuko kwenye dunia ambayo kiukweli haina majibu tena, dunia haina msaada tena. Hata kama unasema mbona nina pesa za kutosha ndani, ndiyo pesa ni nzuri sana, lakini pesa haiwezi kukusaidia kwenda mbinguni. Hata siku utakapokufa hiyo pesa hautazikwa naye, hiyo pesa lazima itatumiwa tu na wengine. Unapokufa mwanadamu, kazi yako umemaliza. Utakapoondoka leo, hata kama una magorofa mangapi, kazi yako umemaliza. Mungu anakupenda jioni ya leo. Mungu anakupenda jioni ya leo. Nasema Mungu anakupenda jioni ya leo.
Amen.
Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe.
Amen.
Maandiko anasema hakutumwa kuhukumu ulimwengu, bali alitumwa ili ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen.
Kwa hiyo hatuko hapa kukusimanga na tabia yako ulionayo. Tuko hapa kukutia moyo na kukuletea habari njema ya kwamba hata kama umekataliwa kwenye familia, hata kama umekataliwa kwenye ukoo, hata kama umekataliwa kwenye mtaa, leo ziko habari njema. Ukimwamini Yesu leo anageuza yote mabaya. Unazaliwa upya katika yeye, unakuwa mtoto mzuri, unarejeshewa sifa njema, unarejeshewa haki yako.
Amen.
Nataka nikwambie, wokovu ni raha, wokovu ni raha, na Mungu ameweka wokovu ndio njia pekee ya kwenda mbinguni.
Amen.
Wala dini haina nguvu ya kumpeleka mtu mbinguni. Kuna watu wana dini zao nzuri tu, lakini nataka nikwambie kinachompeleka mtu mbinguni ni wokovu tu. Kwa kuokoka, kwa kuiamini Injili. Biblia inasema aaminie apotee. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya.
Amen. Amen.
Anasema hakutuma ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie ahukumiwe, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu aliye hai.
Mm.
Nataka nikupe akili jioni ya leo, mpendwa unayenisikia. Yesu ukimkubali leo akapata nafasi ndani ya moyo wako, maana maandiko yanasema yeye yuko mlangoni anabisha, yeyote atakayesikia sauti yake, atakayefungua mlango, yeye ataingia kwake, ataishi naye, atatembea naye, hata kwenye biashara utakapokoka utatembea naye.
Yes. Yes.
Yesu atakuwa kiongozi kwenye biashara yako, hata kwenye ndoa atakuwa kiongozi kwenye hiyo ndoa yako, hata kwenye safari zako atakuwa kiongozi kwenye safari zako.
Hallelujah. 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 Yeah.
Yesu ni bora zaidi ya ubora unaojua. Yesu ni wa thamani kuliko kitu chochote. Haleluya!
Amen.
Pokea Yesu, mwamini Yesu.
Mm. Amen.
Mwamini Yesu.
Amen.
Mwamini Yesu.
Amen.
Kuna ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Kuna mahali tuliwahi kupika, tukawa tunahubiri injili kama tunavyokuhubiria leo. Akatokea dada mmoja akasema, kwanza nyie ni akina nani? Nyie mnaniambia habari za kuokoka, kwanza hamna hata ahadi ya kuongea na mimi. Dada akatuangalia kuanzia chini mpaka juu. Dada anazungusha nywele zake tu, amevaa na miwani yake, anatembea tu, utafikiri ataishi duniani milele. Anasema kwanza nyie hamna haja ya kuzungumza. Nikamwambia dada, sikiliza, ni kweli inawezekana unajiona una heshima kubwa, na sisi hatujaja kupata uzuri ulionao. Hatuko hapa kufuata ufahari ulionao. Hatuko hapa kufuata nyumbani kwenu mna uwezo kiasi gani. Sisi tumekuletea habari njema kwa sababu huo uzuri ulionao, kuna aliyekufanya uzaliwe hivyo. Huyo aliyekufanya uzaliwe hivyo anakutaka leo ingie kwenye ufalme wake. Hata kama unaona nyumbani kuna pesa za kutosha, nataka nikwambie hizo pesa zina uwezo wa kushinda dhambi.
Amen.
Na ndio maana wapo watu wengi leo wana majumba, wamejenga majumba, wameweka na fence, wameweka mpaka na zile shoti za umeme, wameweka mpaka na mgambo nje wanalinda geti, lakini hii haizuii pepo kuingia mpaka kitandani.
Mm. Good.
Watu wana pesa, lakini shetani anawakaba. Wachawi wanawachomoa watu, wanawachanja chale. Yaani unachanjwa chale na pesa unayo. Unachanjwa chale na magari umepaka kila aina. Sasa kipi bora? Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Yaani mtu amejenga gorofa, akienda kulala ndani, pepo linamkaba.
Amen. Mm.
Linamning'iniza kweli kweli na tumbo lake, yaani ananing'inizwa. Tajiri huyo. Mwingine anasema unajua nimesoma, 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 nimesoma na madigrii ya kutosha. Nimesoma, lakini pepo aliogopi kusoma.
Mm.
Nataka nikwambie, pepo aliogopi shule.
Mm.
Pepo linaogopa kitu kimoja tu.
Mm.
Ukiwa na Yesu ndani yako. Ukiwa na Yesu ndani yako.
Amen. Amen.
Ukiwa na Yesu ndani yako.
Mm.
Usituone leo tunatembea tunajiamini. Tunaweza kuhubiri injili hadharani. Yesu kuna mahali ametutoa. Yesu kuna mahali ametuchomoa.
Amen. Yes.
Tulikuwa na tabia sio nzuri.
Mm.
Yesu tulivyompokea akatubadilisha, akatutengeneza, akatupa akili.
Mm. Amen. Hallelujah.
Usione tunahubiri injili. Kuna mahali Yesu ametutoa.
Amen.
Wote unaowaona hapa, kuna mahali Yesu amewatoa. Na ndio maana ametutuma na sisi tukakubali kwamba kuna ndugu zetu wenye tabia kama tulizokuwa nazo. Yesu anawahitaji.
Yeah, amen.
Yesu anakupenda vyovyote ulivyo. Yesu anakupenda uwe na pesa una pesa.
Yeah. Mm.
Yesu anakupenda.
Amen.
Watu wa Mungu, nimalizie ujumbe wangu.
Mm.
Nataka nikwambie, hapa duniani tupo kwa muda. Hapa duniani tupo kwa muda. Yaani unisikie tu. Yaani duniani tupo kwa muda. Saa inakaribia. Saa inakaribia. Mwanadamu ananyauka tu, ni kama huo unavyoliona. Saa inafika, mwanadamu kiburi chake kina mwisho. Dharau za mwanadamu zina mwisho. Umeshasikia injili za kutosha, tena hatujachoka na tumekuletea tena injili. Nataka nikwambie hivi, mwanadamu kiburi chake kina mwisho.
Mm.
Maana ipo saa itafika, kama tumezoea kuzika watu, tuwe na uhakika na sisi kuna siku watatuzika.
Mm.
Sasa kufa sio shida, kwa sababu kila mmoja atakufa. Hata mimi mhubiri kuna siku nitakufa. Lakini unapokufa unaenda wapi? Ukifa, baada ya kufa utaenda wapi? Maana kitakachoamua ni matendo unayoishi leo. Kama umekataa injili, kama umekataa kuokoka, uwe na uhakika utavuna. Lakini kama leo unajisalimisha kwa Yesu, uwe na uhakika baada ya kuondoka duniani hapa, maisha yako yatachanua, kwa sababu utapata uzima wa milele.
Mm.
Nataka nikualike jioni ya leo kwa maneno machache haya. Nataka nikwambie Mungu anakupenda.
Amen.
Hata wewe ambao unaishi maisha ya shida, hujawahi kupata amani, kila siku misukosuko, kila siku unapita kwenye shida, kwenye dhoruba, kwenye taabu. Nataka nikuletea neno la tumaini. Yesu peke yake. Yesu ndiye atakusaidia, atakuvusha. Hebu chukua maamuzi leo, okoka, kwa sababu hujui baada ya maneno haya ni kipi kinatokea. Chukua hatua leo, umwamini Bwana Yesu. Basi kwa maneno haya ninaamini umesikia. Popote pale ulipo, naamini umesikia maneno haya. Wewe kama unasema niko tayari kuokoka, kama unasema niko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwamba nimechoka na maisha haya ya kutangatanga, nimechoka na maisha haya ya dhambi, nimechoka na maisha haya ya uhuni, nimechoka na maisha haya ya uongo, unataka nimpokee Yesu abadilishe maisha yangu, ipo nafasi jioni leo tutakuombea. Unaweza ukanyosha mkono wako popote ulipo, alafu kama inawezekana ukasogea mahali hapa ili tukuombee.
Yesu Kristo anakupenda.
Amina.
Yesu Kristo anakuhitaji.
Amina.
Yesu Kristo anakupenda. Maana kuna nyakati zitafika hautayasikia maneno haya tunayozungumza. Utatamani kuyasikia maneno haya wala hautayasikia tena. Yesu anakuhitaji.
Amina.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Pokea Yesu leo upate uzima.
Amina.
Wewe nataka niombe na watu wa jinsi hiyo. Yawezekana wengine wanaona aibu kuja hadharani, lakini kiukweli neno la Mungu limehubiriwa na unasikia Mungu anakusemesha ndani ya dhamiri yako. Unaweza ukanyosha mkono hapo ulipo, alafu baadaye utatoa maelekezo, alafu utarudia maneno utakayokuwa nasema. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba Bwana Yesu ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe mtoto wako, niokoke, niwe mikononi mwako, nikutumikie siku zote za maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamini Bwana kwa maneno haya na maombi haya. Yupo mama unazungumza naye, yupo baba unazungumza naye, yupo kijana wa kike na kiume unazungumza nao, wako watoto nao unazungumza nao, watu wa kila aina ambao wamesikia sauti hii, wako watu Mungu unazungumza nao. Baba, ninaomba uweke mikononi mwako kila roho ambayo iko tayari kuambatana na wewe Bwana, ukawasafishe Bwana, ukatangaze msamaha, ukabadilishe maisha yao, ukabadilishe mitazamo yao. Kuanzia leo wafanye kuwa vyombo vyako katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho za upinzani katika ulimwengu wa roho, zile roho zinazoshindana na nafsi ndani, Bwana tunazinyamazisha katika jina la Yesu. Zile roho zinazofanya upinzani sasa katika jina la Yesu Kristo tunazinyamazisha kwa damu ya Yesu. Bali Bwana, watu hawa ukawafunike kwa damu yako, eneo lote hili Bwana ukalifunike kwa damu yako. Wafanya biashara wote mahali hapa uwafunike kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwavushe, uwasaidie Bwana, uwapiganie siku zote za maisha yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen.
Hallelujah.